Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza kupungua kwa bei za rejareja kwa mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa baadhi ya mikoa na maeneo ambayo mafuta yao yanashukia bandari ya Dar es Salaam. Bei za mafuta katika mikoa inayochukua mafuta yanayopita bandari za Tanga na Mtwara hazijashuka, huku pia EWURA ikisisitiza mafuta ya taa yamekuwa yakiuzwa bei ya juu kutokana na kuhitajika zaidi duniani. Upendo Michael anatufahamisha.
EWURA imetangaza bei mpya ambazo zimekuwa zikitumika kila Jumatano ya kwanza ya mwezi, ambapo kwa mwezi huu inaonyesha bei mkoani Tanga imepanda na Mtwara ikibakia hivyo hivyo kama wanavyoeleza kaimu meneja uhusiano Asiatu Msuya.
Kupungua kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia kwa mwezi Julai ndiko kulikopelekea bei zinazotumika katika bei kikomo za petroli zilizotangazwa mwezi Agosti kwa mwaka 2018 kwa mafuta yote yaliyopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam. Tukiangalia kwa mafuta yaliyopokelewa bandari ya Tanga kwa mwezi Septemba, bei za rejareja za petroli na diesel kwa mikoa ya kaskazini zimeongezeka. Ongezeko la bei za mafuta mkoani Tanga limetokana na ongezeko la bei za mafuta hayo katika soko la dunia kwa mwezi Julai 2018 ikilinganishwa na zile bei za Machi ambazo zilitumika kukokotoa bei ya mwezi Agosti 2018.
Kaimu meneja uhusiano pia akatumia fursa hii kueleza ni kwa nini mafuta ya taa yamesalia kuuzwa kwa bei ya juu.
Kwa upande wa mafuta ya taa, bei yake imeonekana kutokushuka sana kutokana na gharama za manunuzi katika soko la dunia. Gharama yake ni kubwa. Mtakumbuka kwamba mafuta ya taa haya haya ndio mafuta yanayotumika kuendeshea ndege JT1. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yana thamani kubwa sana. Sema kwa upande wa kwetu sisi hapa mara nyingi tunayapima kwa kuangalia yale matumizi yetu ya kawaida.
Wamiliki wa vyombo vya moto kwa upande wao wameeleza hatua ya kushuka huko kwa bei.
Mafuta yanapokuwa yanapungua na sisi inaturahisishia kufanya shughuli zetu kwa ufasaha zaidi, maana nakuwa simbani mteja. Unaweza ukaja ukakodi gari yangu hapa nikakwambia shilingi 50,000. Unatoka mfano unatoka hapa Sinza unaenda zako Tegeta nikakwambia 50,000 kwa sababu mafuta yamepanda. Lakini sasa hivi mafuta yamepungua kidogo, naweza nikakupeleka nikakwambia bwana shilingi 40,000.
Ushikaji wa mafuta umekuwa kidogo umetusaidia, naona kwa vizuri, kwa sababu wakati mwingine kazi zinakuwa ngumu, alafu unapatana kazi na bosi anakubana na wewe unakuja kubana mafuta, na unapobana mafuta unakuwa unaua chombo. Kwa hiyo kama mafuta yameshuka bei inakuwa inatusaidia sisi na kwa burudani.
Bei za mafuta kwa wanunuaji wa rejareja nchini zimepungua kipindi hiki nchi jirani ya Kenya kukiwa na ongezeko kubwa la bei ya mafuta, hatua inayotajwa kusababishwa na ongezeko la kodi na kuzua taharuki miongoni mwa wananchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.